Mwenye sifa zipi kulinganisha na mwanao wanaweza wakaendana?
Wewe unaweza ukasema labda Hamisa, unaweza ukasema Wema, unaweza ukasema Zari, lakini katika uamuzi wake anaweza akaenda kuoa Italy, London, Uingereza. Sasa hujui uamuzi wake, anaweza kwenda kuoa naye Kenya kama alivyooa mwenzie. Sasa hapo tabu, usitegemee kwamba Nasibu kama akasema ana mpangilio na mwanamke yote. Huwezi jua anaweza kwenda kuoa nchi gani naye au ataamua kwenda kuoa wapi. Saa nyingine wewe unahitaji yeye kwenye kichwa wote akawaacha. Akaja akaoa mtu mwingine wenyewe mkashangaa. Sasa mimi sijajua pendekezo lake na siwezi nikamuingilia kusema chagua hiki, fanya hiki, itakuwa ngumu. Kusema kweli hiyo kidogo itakuwa ngumu, labda uchaguzi wake. Mimi tu kikubwa tunamuomba tu Mwenyezi Mungu amjalie, amtilie wepesi, apate mke bora mwema wa kumwangalia, wakae waangalie maisha. Ni hilo kubwa tu ninalomwombea Mungu.
Ukaribu wako na Diamond kwa sasa labda ukoje?
Mimi nashukuru Mungu kusema kweli, kama hivi kati hapa na matatizo kanisaidia kidogo kwa uwezekanavyo, kiwango chake alichokuwa nacho. Wako pamoja na dada yake wananiangalia, nikiwa na shida ndogo ndogo wananisaidia. Nashukuru, nasema alhamdulillah, sio mbaya.
Hebu waondoe watu dhana potofu ambayo wameweza kujijengea kichwani mwao kwamba Diamond kamtelekeza baba yake, Diamond hamhudumii baba yake na kama hivi vitu kama hivyo. Watu wanaongea vitu vingi sana kuhusiana na swala hilo. Hebu waweke sawa sasa.
Okay. Hilo swala kusema kweli, watu wengi kwanza napata tabu sana barabarani nikitembea. Hasa katika biashara zangu ninazofanya hizi za kuuza viatu. Sometimes naenda Ilala kule chagua chagua spare spare. Nenda tafuta tafuta, yaani vitu tu fulani fulani nini. Sasa nikiwa natembea barabarani watu wengi wananishangaza. Huyu mzee inakuwaje anafanya hivi, mwanae ana uwezo mkubwa nini. Mimi yani ndio hobi yangu, ndio kazi zangu, ndio shughuli zangu. Nikiwa na matatizo wanangu niko nao wananisaidia. Yeah. Ila na mimi siwezi nikajibweteka tu kwa sababu ya kusema wanangu wana uwezo, wanafanya hivi. Sababu mimi mwenyewe pa kupumzika ninapo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mwenyewe bado nguvu ninazo na uwezo wa kutembea. Mimi na imani kabisa muda wa kufika wa kukaa na kusema kwamba sasa hivi sijiwezi. Na imani niko nao pamoja tu, hamna matatizo. Ila tu wananchi naomba watoe wazo potofu la kusema kwamba yule bwana anisaidie au watoto wangu hawanisaidii. Mimi na imani labda wanataka labda anichukulie gari au nikaba kama madare kule sehemu kubwa. No, hiyo sio hobi yangu.
Kweli watu wanataka kununulia gari kwa sababu najua hivi juzi kama tunajua kwamba ana manage ile Diamond Karanga na zimepita kama mwezi kama wiki tatu hivi mshindi akawa amepewa gari.
Ndio. Yeah. Yeah.
Sasa ukasema jamani, babake bado mpaka leo hii anapanda daladala, gari amepewa tu mshindi wa Diamond Karanga.
Yeah, mimi kwanza mimi nashukuru sana. Kwanza hata hivyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani yeye kama yeye. Yaani vitu kama hivyo kwanza mimi mwenyewe kwanza nilikuwa na muda tu muda mrefu. So mimi kikubwa zaidi hata sasa hapa nilipokuwa nazo sasa hivi nitakuwa na gari ndio. Bahati mbaya gari hata spare imeharibika 5,000 10,000, sina uwezo wa kutengeneza ile gari. Inaweza ikaharibika tu hapo Waswahili tena, si unajua Uswahilini huko. Unaona hivi si nini. Mimi kikubwa kama atafanikiwa zaidi ya naweza kaniwezesha tu akanifungulia biashara kubwa ambayo nilizoea mwenyewe kama za mitumba au duka kubwa tu lolote ambalo la kukaa mimi kupumzika. Baada ya mazao yangu ya kibiashara, masuala ya magari, mimi nikipata faida yangu na uwezo wa kununua kitu kama hicho. Kuliko akinipa gari kwa wakati wakati sina uwezo, sababu gari inatakiwa mwenye uwezo bwana. Inaweza karibika spare 5,000 4,000 hapo.
Ikawa
Ukaiweka gari watu ukaiweka uani tena mwisho ukamua hizo kwa bei ndogo ika ya hasara.
hasara.
Kikubwa kama Mungu atampa wepesi na roho ya kunijua kama mimi mzee wake. Fungulie biashara kubwa tu, kuniambia mzee bana paki hapa na kutokana na matatizo ya miguu. Pumzika hapa. Masuala ya magari nini hiyo vitu vingine vya kawaida tuna mimi mwenyewe nilikuwa navyo muda. Kama itakuwa ya ziada bora hata nipe nyumba sio gari.
Okay.
Yeah.
Na mtazamaji wa Global TV, hivyo ndivyo ilivyo. Tumepata muda wa kukaa na baba yake Diamond Platnumz na tumeweza kuongea mambo mawili matatu ambayo yanamhusu yeye mwenyewe, lakini pia yanahusu familia yake, ambayo anamzungumzia Queen Darleen, anamzungumzia Diamond Platnumz, lakini na mambo mengine tu ya kiafya. Yes, kufikia hapa mimi ninakuwa sina la ziada, ila tu nikukumbushe kwa info update na story kali usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Lakini pia shukrani kwa Vodacom ambao kwa sasa wanaendelea kusherehekea miaka 10 ya M-Pesa.
Kwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli unapata nafasi ya kushinda gari ama kushinda pesa. Lakini kwa kupitia Vodacom pia unaweza kupata vifurushi ambavyo vinakuwezesha wewe kupiga simu ndani ya mtandao lakini nje ya mtandao kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Ni Vodacom pekee wanakwambia yajayo yanafurahisha. Lakini zaidi na zaidi tu kwa elimu bora kabisa ya chuo unaweza kumpeleka mwanao, binti yako ama wewe mwenyewe katika chuo cha Kilimanjaro Institute and Technology kilichopo hapo Sinza, na utaendelea kupata huduma nzuri kabisa ya kielimu na utaelimika vizuri na kufanya mambo yako mengine ambayo yanakuhusu wewe. Basi mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha.